Sawa, SamMisago TV tuko hapa Slipway kwa ajili ya kukuletea updates na tumeungana na Mtanzania mwenzetu anafahamika kama Anna. Mimi namjua kwa jina moja tu, lakini yeye atajitambulisha majina yake yote matatu na tutajua nini ambacho kinaendelea. Lakini kama unaona kwenye bango hapa ni Black Diamond, uzinduzi wa makeup ya kwanza ya Kiafrika kwa watu weusi, si ndio? So niko na Anna hapa na utafahamu mengi. Anna, mambo vipi?
Poa.
Kwanza nikupongeze sana mwanamke, umekuwa jasiri sana kuweza kuja na kitu chako. Wengi wamekuwa wanaanzisha vitu vina kuwa na hudumu ambao hauna miaka mingi. Kwanza nikupongeze kwa hili. Ili kuchukua muda gani pia kuwa na Black Diamond kitu kama hiki hapa?
The whole idea has been about 3 years.
Kwanza ungejitambulisha kwa Watanzania kufahamu Anna nani na nini.
Naitwa Anna Julius and mimi ni mmiliki wa Black Diamante. Yes.
Ilikuwa ni ndoto ya muda gani kuja kuwa na kitu kama hiki Black Diamond?
Miaka kama 3. Yeah, it's been 3 years. Yeah.
Na kipi ambacho ilikuwa ni kigumu sana kwako kuwa na hiki kitu mapema sana? Watu wanaona kama kimechelewa hivi na nini.
Yes, the reason is because first I didn't have the self-confidence. Sikuwa na ujasiri huo kwa sababu nimeona ni kitu kikubwa, alafu nikijiangalia mwenyewe najiona kama bado mdogo. So the dream was too big for me, but that's what took me so long. Yeah.
Jina Black limewalenga kabisa watu weusi. Hii ni makeup tofauti na zile ambazo dada zetu wanazitumia kawaida, au hii ni makeup ya namna gani? Hebu mwambie Mtanzania ambaye atakuwa excited kuona kwamba kuna Black Diamond.
Sababu iliyofanya niite Black Diamante ni kwa sababu ni brand ambayo nilitaka ni wa target wasichana wenye rangi nyeusi, and that's the reason why nikaita Black Diamante. Yes.
So itakuwa ni kwa ajili ya wasichana weusi tu au na hawa dada zetu wengine wenye rangi fulani hivi?
Kwa sasa tuna shades za aina sita. Sita, yes, sita. So tuna za watu wenye rangi nyeupe katikati na mostly watu wenye rangi nyeusi zaidi, lakini kuanzia mwakani tuta extend shade zetu mpaka kwenye watu wenye rangi nyeupe zaidi. Yes.
Na hujakutana na changamoto yoyote ya maneno maneno juu ya utofauti wa hii hapa na zile ambazo zipo, kutokana na watu wamekuwa wakilalamika sana? Tunaona watu wanafanyiwa makeup, lakini ukija kwenye mitandao ya kijamii na vitu vingine, picha hizi zinakuwa zinatolewa comment tofauti tofauti mbaya. Wewe umejipanga vipi kuhakikisha kwamba hizi makeup ambazo ni kwa ajili ya mablack hazileti pia hizi maneno kwenye mitandao?
Changamoto lazima ziwepo, and even if you do something good lazima kutotokea na watu ambao watakiponda au watakuwa negative. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo zipo na najua zitakuwepo, so I'm prepared for it. Yes.
Umejipanga kukabiliana vipi na hili tatizo? Nataka kufahamu. Limekuwa kubwa sana. Wewe na wenyewe unakutana nayo haya mambo. Mtu amepaka makeup vizuri lakini watu wanadisi sana mitandaoni. Unajua pia mtu anavyodis pia vile brand inakuwa kidogo.
Yes, kudiss ni kitu cha kawaida. Kama tunavyojua Tanzania, kudiss ni kitu cha kawaida. So I'm prepared for it because their comment is very important, either it's negative or positive. Kwangu mimi it's important katika kuiletea mabadiliko brand yangu. So nachukua comment zote. Yes.
Kuhusiana na bei na pia upatikanaji wake utakuwa inapatikana vipi?
Bei is very affordable. Foundations zitakuwa ni 35,000 tu, alafu tutakuwa na lip glosses ambazo zitakuwa ni 15,000, na vile vile tutakuwa na eyeshadow palette ambayo itakuwa ni shilingi 20,000. Upatikanaji wake kwa sasa itabidi watu wawe watufuatilie kwenye social media, and then kuanzia Jumatatu tutatoa information zaidi.
Sawa, umeonekana ni mwanamke ambaye ni jasiri, nilikusifia tangu mwanzo. Kuna yoyote ambaye yuko nyuma ya hii tukimtoa Anna yeye mwenyewe?
Of course kuna watu wengi, kwa sababu mpaka kufikia leo hii ni imepitia watu wengi sana ambao wamenisaidia mpaka kufika mahali hapa, lakini the main person ni mimi mwenyewe. Yes.
Sawa, mpango wote wa kumfanya ambassador celebrity yoyote ili pia kuona kwamba inakuwa zaidi. Tumeona wengi wamekuwa wakiwatumia hawa mastaa wetu. Una mpango huo pia na ni nani pia una mpango naye?
Absolutely, wapo, singependa kuwataja, but yes, of course lazima tuwe na ambassador. Yes, absolutely. Yes.
Sawa, nikitaka kukupata sasa hivi, location ya ofisi, location ya Black Diamond inapatikana vipi na nini? Wape watu wa Tanzania.
So mnaweza mkatufollow kuna account zetu za Instagram, Black Diamante. Also tutakuwa tunapatikana pale Mwananyamala Vijana, mkabala na Barnaba Classic, kabla ya Biashara Complex. But vile vile kuanzia Jumatatu tutatoa information kamili kuhusu wapi tutapatikana zaidi. So mtufollow tu kwenye account za social media for right now.
La mwisho, mpango wote wa kutembea labda mkoa kwa mkoa, mtaa kwa mtaa, pia kuweza kuwa, unajua sio Watanzania wengi wako kwenye social media, Watanzania wengi wako kwenye mitandao na vitu vingine.
Absolutely, hiyo plani ipo. Yes, kwa hiyo plani ya kwenda mtaa kwa mtaa, kwenda mikoani ipo, and we will start very soon. Yes.
Kushukuru sana, lolote ambalo ungependa kuongea sijakuuliza.
Sana sana tu ni waombe wa Tanzania wa support Mtanzania mwenzao, nimekuja na product, so it's important kusapotiana. Yes.